Marejeo ya picha haikuwa offside kwenye marejeo ya picha, lakini hii ni faida ya picha ya marejeo. Weed, amini Nawid anaandika hivyo sasa hivi kwenye jezi yake. Nawid iliingizwa hii kwenye marejeo ya picha, haikuwa offside kwenye
Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, amemzalilisha Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ambaye ameshinikiza maamuzi ya mwamuzi katika mchezo wa Yanga na Kagera Sugar, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bila kufungana, lakini mjadala mkubwa ni goli la Kagera, goli ambalo lilikataliwa na mwamuzi, mwamuzi akidai ni offside. Na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye aliandika hivi: sisi tunachojua ni wamefungwa, akishinikiza yale maamuzi yaliyofanyika na mwamuzi hayakuwa sahihi na Kagera Sugar wakanyimwa goli lao halali. Lakini Privadinho ni kama amemjibu Ahmed Ally kwa kuandika hivi: yaani mwaka robo sijui ujasiri wa kumkosoa mshika kibendera wanatoa wapi, wakati wao wenyewe wanapelekeshwa na mchezaji mmoja. Kabla hujasema mwenzako ana kibanzi jichoni, hakikisha umetoa boriti jichoni kwako. Hii ni nukuu ya Privadinho, lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kuandika hivi: yaani kwenu kunaungua, mnahangaika na mbuzi wa jirani aliyetoroka bandani. Hii ni nukuu ya Privadinho. Na leo hii utakumbuka Chama amesamehewa na klabu ya Simba, Chama ambaye alisimamishwa na klabu ya Simba kutokana na utovu wa nidhamu. Na leo hii Privadinho anasema timu ya Simba inapelekeshwa na mchezaji mmoja. Hii ni mara baada ya Yanga kutoka sare na Kagera Sugar, sare ya bila kufungana, lakini mjadala mkubwa ni goli la offside, goli ambalo lilikataliwa na mwamuzi, lakini kwa mujibu wa picha za marejeo linaonekana ni goli halali, na Privadinho amemchana Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ambaye mara baada ya mchezo huo kutamatika, yeye ameandika hivi: sisi tunachojua ni wamefungwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.